Haleluya. Umekuja kama askari au umekuja kienyeji? Sema mimi ni askari wa Bwana. Sikiliza, askari wa Bwana halali. Haleluya. Wakati wote yuko tayari. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, askari akisikia imepigwa tarumbeta, imegongwa kengele, yani haulizi, anaelewa ni ndani ya dakika chache awe kwenye eneo husika. Haleluya. Leo hii nataka tujifunze kitu kimoja kinaitwa akili. Haleluya. Sema akili. Sema akili. Sema nahitaji akili. Nahitaji akili kutoka kwa Bwana. Unajua kwa nini tunajifunza juu ya akili? Sikiliza, maisha ya mwanadamu hapa duniani, sikiliza, maisha ni kujibu maswali. Sema maisha ni kujibu maswali. Haleluya. Unajua sikiliza, mtu ambaye hana akili hawezi kujibu maswali. Haleluya. Na sikiliza, tunapoongea, tunaposema juu ya akili, hatusemi uende ukasome ndo. Sikiliza, kuna akili ambayo mtu, sikiliza, Mungu alipotuumba hakutuumba hivi, alipotuumba aliweka na akili ndani yetu. Haleluya. Sema nahitaji akili zangu. Unajua sikiliza, watu wengine, sikiliza, maisha yako, maisha jinsi yalivyo ni namna ambavyo unajibu maswali kwenye maisha yako. Sikiliza, maisha bila kujibu maswali, maisha hayaendi, huwezi kufika mahali. Na watu ambao wanaweza wakajibu maswali ndio watu ambao wanaweza wakafika mbali kimaisha, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiroho. Haleluya. Unajua sikiliza, hata kiroho sio hivi hivi. Kiroho maana yake ni kujibu maswali. Na ndio maana unaona Petro mara nyingi alikuwa anaenda kwa Yesu, anamuuliza, sikiliza, nia yake alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka jibu maswali yaliyopo kwenye maisha yake. Haleluya. Hebu leo nikuulize hapa, nikiwaangalia hapa, hakuna mtu ambaye asubuhi hakujiuliza swali. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hajajiuliza swali asubuhi. Haleluya. Unajua sikiliza, wakati mwingine watu hata gari ya kupanda anawaza, leo nipande gari gani? Nipande bajaji, niondoke na bodaboda au nisubiri nini daladala? Yaani anawaza niondoke na nini? Wakati mwingine hata kama na gari anasema leo niende na gari au niiache. Sikiliza, maisha ni kujibu maswali. Haleluya. Sikiliza, ukishindwa kujibu maswali kwenye maisha yako, manake maisha yamekushinda. Haleluya. Haleluya. Unajua sikiliza, ndio maana Biblia inaongea juu ya akili. Tangia Agano la Kale unaona ya kwamba Biblia inaongea juu ya akili. Lakini ukiangalia hata Yesu alipofundisha wakati mmoja amefundisha, ukisoma Mathayo sura ile ya 7, unaona kule mwishoni anasema mtu mwenye akili, anasema akajenga nyumba yake kwenye mwamba. Haleluya. Sikiliza watoto wa Mungu, tunahitaji kuwa na akili ili maisha yetu yaweze kwenda. Haleluya. Ninajua wengi unataka uondoke mahali ulipo. Sikiliza, mahali ulipo huwezi kuondoka kama akili yako haifanyi kazi. Kama akili yako iko likizo, huwezi kuondoka mahali ulipo. Haleluya. Unajua sikiliza, hebu tuende kwenye maandiko. Hebu tuende kwenye maandiko tuangalie. Naomba fungua kitabu kile. Fungua kitabu cha, tuone kuna watu hapa, tuone walikutana na nini na wakafanya nini. Hebu fungua Wafalme wa Pili sura ile ya 7, tunaanza kusoma ule mstari wa 3. Tunaanza kusoma ule mstari wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 3 na kuendelea pale. Tuende tukaone kitu. Hawa watu nini walifanya walipokutana? Unajua kwenye maisha, unajua changamoto ni kama vile umepewa swali kwenye maisha. Wakati mwingine changamoto inapokuja, lile ni swali. Ukipata jibu umeshatoka kwenye changamoto. Haleluya. Lakini kama hujapata jibu bado hujatoka, bado umekaa hapo hapo. Na ndio maana sikiliza, watoto wa Mungu, kuna wakati mwingine kwenye maisha sio wakati wa kulia, ni wakati wa kutafuta jibu. Unajua wengine analia, unajua mimi, leta majibu. Haleluya. Tafuta jibu liko wapi? Haleluya.
Na ndio maana kwenye Biblia ukiangalia kuna watu wengine walikuwa hawalii. Ukisema hivi na yeye analeta jibu. Ukileta hiki analeta jibu. Haleti kulia, analeta jibu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu kama kuna mtu mmoja umefika pale una maiki unaweza kutusomea. Soma pale kama umefika. Amina. Naomba soma kwa maiki.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3.
Soma pale.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humu. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao, farasi zao, punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujipona nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi, wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tutanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha.
Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua, sikiliza, hawa watu ni kweli kibinadamu ukiwaangalia wana mapungufu, lakini sikiliza, katika mapungufu yao unaona ya kwamba walikaa pale wakajiuliza maswali, tuendelee kukaa hapa? Anasema tukikaa hapa, anasema tutakufa. Anasema lakini tukisema tuingie mjini, anasema mjini kuna njaa, tutakufa. Lakini kuna jeshi la Washami lipo pale, limekuja kinyume na wana wa Israeli, lakini kwenye kambi yao kuna chakula, hakuna njaa, kuna chakula pale. Lakini tukisema twende pale, kuna mawili, tunaweza tukaishi au tunaweza tukafa. Wakasema lakini sasa tufanye nini? Hapa hatukai, kwenye mji hatuingii kwa sababu nako kuna njaa, tunakwenda moja kwa moja kwenye jeshi la Washami. Haleluya, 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 haleluya. Hebu nikwambie leo, unajua, sikiliza, ukombozi wako wakati mwingine umeshikiliwa pale unapoona pana changamoto kubwa, ndipo ukombozi wako upo hapo. Haleluya. Unajua, sikiliza, ingekuwa ni vigumu kama leo, watu wa leo akiona mahali pana changamoto anaogopa, anasema pale sawa, inaonekana kama ni sawa, lakini anasema pale haiwezekani, panachosikiliza. Leo nataka nikwambie, mahali ambapo inatakiwa wewe upite changamoto, ndipo mahali panapotakiwa wewe upite, kwa sababu hatima yako iko mahali palipo na changamoto. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, maamuzi yako yanategemea na akili yako, una akili kiasi gani? Haleluya. Unajua, sikiliza, ndio maana nimesema maisha ambayo tunaishi, maisha ni kujibu maswali kwenye maisha.
Hivi wewe ulivyo ni namna ambavyo unajibu maswali kwenye maisha haya tangia umezaliwa mpaka leo. Namna gani unajibu maswali kwenye maisha yako? Haleluya. Unajua, ngoja niwaambie watoto wa Mungu, tunaishi katika ulimwengu huu. Nataka niwaambie kwamba habari ya kujibu maswali katika ulimwengu huu haitaisha mpaka tutakapoondoka katika ulimwengu huu. Tutaendelea kujibu maswali, tutaendelea kuulizwa. Wakati mwingine maisha yenyewe tu yanakupa maswali. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, watu wengine kwa sababu kwenye maisha kuna maswali, wana akili wakatengeneza majibu ya maswali. Anaweza akakaa ofisini, wewe unampelekea hela, anakwambia njoo, unakwenda pale, anasema nitakupa ushauri na mambo yako yatakwenda. Ni kwamba yeye yupo tayari kujibu, anatengeneza majibu, na watu wakienda pale anaweza akauza majibu alionayo. Haleluya. Lakini hii inategemeana ana akili kiasi gani. Haleluya. Unajua, sikiliza, hawa watu wamekaa hapo wakasema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda kwenye mji, anasema kwenye mji kuna shida, tutakwenda kwa Washami. Unajua, sikiliza, kuna wakati Mungu anatafuta watu wenye akili ili aweze kwenda nao. Na sikiliza, kwa nini nasema akili? Akili inakufanya wewe uweze kuamua vema. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kwa nini tunasema huyu mtoto ana akili. Sikiliza, kuwa na akili ni nini? Kuwa na akili ni mtu ambaye anahisi, ni mtu ambaye anafikiri. Sikiliza, hiyo ndiyo akili. Anahisi, anafikiri, anaamua, anatambua. Huyo ndiyo mtu mwenye akili. Haleluya. Unajua, sikiliza, mtoto akienda darasani, huyu mtoto kama hawezi kuhisi, huyu mtoto hawezi kufikiri, huyu mtoto hawezi kuamua, huyu mtoto hawezi kutambua, huyu mtoto hata kama angesoma akasoma akasoma hawezi kuleta matokeo. Haleluya. Unajua, sikiliza, na baada ya hayo mambo manne, nini? Kuhisi, kufikiri, kuamua, kutambua. Lakini anasema au anafanya au anatenda kama vile ipasavyo. Haleluya. Unajua, sikiliza, kuwa na akili maanake ni kusema au kutenda kama vile ipasavyo. Haleluya. Sikiliza, unapokutana na changamoto, cha kwanza lazima uangalie namna gani utakabiliana nayo. Sikiliza, inatakiwa utende kama ipasavyo. Haleluya. Ni namna gani tunatenda kwenye maisha yetu? Unapokutana na changamoto, unapokutana na mambo ambayo hayana majibu, wakati mwingine, sikiliza, wakati mwingine maswali ambayo tunakutana nayo kwenye maisha ni magumu, hayana majibu. Wanaoweza kujibu ni wenye akili. Haleluya. Unajua, sikiliza, Biblia inasema ya kwamba tulipookolewa, sio kwamba tuliokolewa ili tuwe wajinga. Tulipookolewa, maanake Mungu anatupa sisi akili ya kuelewa namna ya kuishi. Sikiliza, kuishi ni akili. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sikiliza, mtu ambaye hawezi kujibu maswali, ndio maana anaweza akahamia kwako akaendelea kukaa mpaka unasema huyu jamaa ataenda lini, kwa sababu hawezi kujibu maswali. Maanake kama ajibu maswali anaweza akakaa mahali popote, anaweza akahamia, anaweza akakaa hapo, lakini anayejibu maswali ataelewa kutenda kama ipasavyo. Haleluya. Unajua, sikiliza, hata kwenye maisha ya wokovu, sikiliza, maisha ya wokovu yanataka akili. Kwenda na Yesu kunataka akili. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba Yesu anasema nini? Anasema mwenye akili. Anasema kuna mtu mwenye akili, haya niliyoyasema anajua namna atayafanyia kazi. Ndio maana anasema kuna mtu anajenga, anasema mtu mpumbavu asiye na akili, anasema anajenga kwenye mchanga, lakini mtu mwenye akili anajenga kwenye mwamba. Maanake mwenye akili anaelewa, anatambua, anafahamu, anajua, anang'amua, anafikiria, anatenda kama ipasavyo kwenye maisha yake. Sikiliza mtu wa Mungu, kwenye maisha yako, akili yako wewe ni kutenda kama ipasavyo. Haleluya. Unajua, sikiliza, hii Biblia unaweza ukaiangalia kikawaida kawaida, lakini hii Biblia imeandikwa ili kujibu maswali ya mwanadamu kwenye maisha haya. Haleluya. Sikiliza, hakuna swali ambalo unalo leo ambalo Biblia haijajibu. Biblia imejibu. Na ndio maana sikiliza, Biblia inasema ya kwamba inamtaja, inasema kuna watu watakuwa na akili njema, watu ambao wanamcha Mungu. Sikiliza, tunaposema akili, kuna akili ya wacha Mungu, Sikiliza, katika kumcha Mungu kunatengeneza kitu kinaitwa akili. Unajua akili tumesema ni maamuzi. Maamuzi maanake ni nini? Mtu ambavyo anafikiri, mtu ambacho anaelewa, mtu kile ambacho anaamua, anaamua kitu gani. Unajua sikiliza, ndio maana maamuzi yako, maisha yako, mwenendo wako, chochote ambacho unakifanya kinatakiwa kiende sawasawa na neno la Mungu. Hiyo ndiyo akili ya mtoto wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia ukisoma Agano la Kale, hebu tusome mstari mmoja wapo. Soma kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati 4:6, uone jinsi anavyosema pale. Hebu naomba ukipata pale Torati 4:6 unaweza ukatusomea pale tuone anasemaje pale. Torati 4:6.
4 mstari wa 6 Biblia inasema, zishikeni basi mkazitende, maana hiyo ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote.
Amina. Haleluya.
Na amri hizi zote nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Bwana makofi. Sikiliza, anasema ya kwamba watu ambao wanataka kuwa na akili, manake wawe ni watu ambao wanaweza wakazitenda sheria za Bwana, wanaweza wakatenda hukumu ya Bwana, wanaweza wakatembea kwenye neno la Mungu. Ni watu ambao, unajua, sikiliza, Samueli, kufanikiwa kwa Samueli, angalia neno la Mungu linasema nini. Unajua, sikiliza, Samueli ni nabii, lakini unamuona kwamba alikuwa ni nabii wa tofauti. Kilichomtofautisha na nabii Samueli pengine na watu wengine ilikuwa ni namna gani Samueli alijua siri ya kwamba kwenye maisha haya ili aweze kwenda mbele, ili aweze kufanikiwa. Anasema ya kwamba Samueli hakuacha mojawapo ya neno la Mungu lianguke chini. Haleluya. Sikiliza, mojawapo ya akili kwenye maisha yako ya wokovu ni kutoacha neno la Mungu lianguke chini. Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo ninasimama kama askari wa Bwana, sitaacha neno la Mungu kuanguka chini. Bwana Yesu, naomba nisaidie, naomba niwezeshe, naomba nitie nguvu, neno lako kwenye maisha yangu lisianguke chini. Unajua, sikiliza, neno la Mungu ndiyo akili ya mtoto wa Mungu. Haleluya. Sikiliza, kwenye maisha yako kama neno linaanguka chini, sikiliza mtu wa Mungu, maisha yako yatakuwa hayana mwendo ambao unaeleweka. Maisha yako hayatafika salama. Na ndio maana sikiliza, kama neno la Mungu linaanguka chini, nataka nikwambie, ndio maana watu wengi watakuwa nyuma ya wakati. Mambo ambayo ilitakiwa yawe yamefanyika mwaka jana na mwaka juzi, mpaka leo bado utakuwa unang'ang'ana, unapambana nayo. Haleluya. Na wakati mwingine sikiliza mtoto wa Mungu, tuache ile tabia kwamba namwambia Mungu, namngoja Mungu. Unamngoja Mungu wapi? Unaweza kuwa unamngoja, kumbe Mungu alishaenda, kwa sababu wewe unaacha neno linaanguka. Haleluya. Na sikiliza, Mungu ana kawaida ya kuangalia neno ili alitimize. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sikiliza, kama neno halikai kwako, na ndio maana hata Yesu alisema, anasema maneno yangu yakikaa kwenu, anasema chochote mtafanya kitawezekana, chochote mtaomba itawezekana. Sikiliza, adui mjanja, wakati Yesu anapoongea maneno ameshadaka, ameshaelewa ni nini ambacho Yesu amesema. Sikiliza, huwezi kaenda mbele za Mungu wakati huo huo neno la Mungu umeliangusha chini, maanake umeenda peke yako, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Na hicho ni kitu ambacho adui anakitafuta kwenye maisha ya watoto wa Mungu, kwamba waache neno lianguke alafu waende wenyewe, kwa sababu wanajua ukienda peke yako hakuna matokeo kwenye maisha. Haleluya. Sikiliza, wenye akili wanaenda na neno la Mungu. Wenye akili wanaenda na neno la Mungu. Wenye akili wanaenda na neno la Mungu. Wenye akili watafanikiwa. Wenye akili watakuwa na matokeo. Wenye akili watakuwa na majibu. Wenye akili watamuona Bwana. Unajua, sikiliza, tunaposema akili maana yake ni watu wanaoenda pamoja na neno la Mungu. Haleluya. Hiyo ni kibibilia. Lakini kibinadamu kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa uelevu. Watu wanaenda katika uelevu. Unajua uelevu ni ujanja ujanja. Mtu anaweza anatengeneza hila. Na ndio maana unaona ukisoma habari za Adam na Eva, unakuta kwamba anasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Sio akili, ule ni welevu. Ndio maana kamusi nyingine ukisema akili unakuta inasema akili inaambatana pamoja na nini? Inaambatana pamoja na welevu. Alafu na pamoja na kitu kingine kinaitwa ujanja. Na walokole siku za leo hawatumii ile akili ambayo Mungu anaisema. Wengi nyakati za leo wanatumia ujanja na welevu. Bwana asifiwe sana. Lazima tutofautishe. Ndio maana mtumishi wa Mungu hapa alipokuwa anaendelea, nilikuwa namfuatilia, akasema nilitafuta mlokole mmoja, nikasema nifanye naye shughuli, nifanye naye kazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Walokole tupo. Walokole tupo. Mambo vipi jamani? Mambo yako sawa? Na mimi nimeona watu wengi wakinungunika wakisema ukitaka kufanya kazi nafuu ufanye na mtu ambaye hajaokoka. Sasa haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu niwezeshe. Sema Bwana Yesu nitie nguvu. Kuanzia leo ninaikataa ile roho ya ujanja, ile roho ya uelevu, roho ya udanganyifu, roho ya ujanja ujanja, naikataa kwenye maisha yangu. Unajua, sikiliza, kwenye maisha hatutafanikiwa kwa sababu sisi ni wajanja wajanja. Hatuwezi kutoka. Lazima tumwambie Mungu tunahitaji, Bwana, tupe akili iliyo njema. Na ndio maana angalia kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 4, kuna vitu ambavyo anavieleza pale, anasema pale, alafu baadaye anasema utajipatia akili iliyo njema. Haleluya. Unajua, sikiliza, kuna vitu vinaleta akili njema kwenye maisha ya mwanadamu. Anakuwa na maamuzi sahihi. Haleluya. Unajua wakati mwingine kinachotuumiza, kinachoturudisha nyuma, kinachotukwamisha wakati mwingine sio mwovu, ila sisi wenyewe hatuna akili. Sikiliza, na adui usipokuwa na akili atatumia hiyo nafasi. Nimesema kuwa na akili ni kufanyeje jamani? Kuwa na akili ni kufanyeje? Kwa ujumla tungesema ya kwamba ni kushika maagizo ya Mungu. Lakini kikawaida ndio maana nimesema kuna kuhisi, kuna kufikiri, kuna kuamua, kuna kutambua, alafu na kusema au kutenda kama ipasavyo. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Unakuta kwamba akili iko hivyo. Sasa sikiliza mtu wa Mungu, maisha yetu, kuvuka kwako, kwenda kwako mbele kunategemeana namna gani unatumia akili ambayo Mungu ameisema kibibilia. Hebu angalia, kuna kitabu kimoja, kitabu cha mtu mmoja, kitabu cha Mwanzo. Tunamsoma mtu mmoja anaitwa Yusufu. Unajua, sikiliza, Yusufu alikuwa ni mtu mwenye akili. Haleluya. Unajua, sikiliza, Yusufu, unajua, ngoja niwaambie watoto wa Mungu, hata dhambi yenyewe kupambana nayo, kuiepuka kunahitaji akili. Kama una akili, dhambi huwezi kuiepuka. Bwana asifiwe sana. Ukisoma habari za Yusufu ili ujue kwamba Yusufu alikuwa na akili, hebu soma, tusome, tufungue 41 Mwanzo. Fungua 41 Mwanzo, alafu tuone Yusufu alikuwaje. Mstari wa 33 mpaka 38. Hebu naomba mtu mmoja tusomee pale.
1 33 mpaka 38.
30. Amina.
Biblia inasema, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima.
Sikiliza, anasema Farao na ajitafutie mtu mwenye akili na hekima, kwa sababu kuna shida, kuna tatizo. Sikiliza, ndio maana nimesema mtu ambaye anaweza katatua matatizo ni mtu mwenye akili. Mtu asiye na akili hawezi kutatua tatizo. Na tumeona ya kwamba mtu mwenye akili ni mtu ambaye anamcha Mungu. Mtu ambaye hamchi Mungu, huyu mtu hana akili. Na ndio maana unaweza kufanya naye mpango kwa sababu tu amekuja kama mlokole, hamchi Mungu, ndani yake hakuna akili. Na ndio maana utagundua ukianza kuingia naye kwenye mambo unaanza kugundua huyu sio sahihi, huyu sio sawa. Lakini kwa kifupi ungeweza kusema sio mlokole, sio mcha Mungu, ngoja nitafute mtu mwingine. Hebu endelea. Sauti yako itakuwa ndogo sana.
Mwenye akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivyo tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba.
Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo. Wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula cha miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa. Itakuwa katika nchi ya Misri, nchi isiyoharibika kwa njaa.
Hebu rudia tena, nchi isiharibike.
Nchi isiharibike kwa njaa.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Unajua, sikiliza mtu wa Mungu, wewe nikwambie kitu kimoja. Tunapokosa watu wenye akili, kuna vitu vinaharibika, kuna mambo yanaharibika. Iwe ni kanisani, iwe ni kwenye eneo lolote lile. Haleluya. Iwe ni kwa kina mama, iwe ni kwa vijana, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa waimbaji, iwe ni kwa praise, iwe ni kwa kwaya. Tunapokosa watu wenye akili, kuna mambo yanaharibika. Ona Yusufu. Sikiliza, Yusufu alikuwa na akili. Na ndio maana akasema sasa, unajua sikiliza, ukiangalia pale ukisoma katikati ya ile mistari 33 na 34 utagundua kwamba katikati yake kulikuwa na maswali. Ndio maana anasema sasa mfalme afanye nini? Anasema atafute mtu mwenye akili na hekima. Atafute mtu wa namna gani jamani? Mwenye akili na hekima. Anasema huyu mtu, alafu ukisoma ukienda mstari unaofuata anaanza kuelekeza mtu mwenye akili na hekima anatakiwa afanye nini. Unajua kabla Farao hajasema tumpate wapi mtu kama huyu. Haleluya. Lakini kulikuwa na kazi ya kufanya. Na ndio maana leo tunasema tuwapate wapi wachungaji, wazee, walimu, mashemasi, viongozi wa idara wenye akili na hekima ambao watavusha kizazi, ambao watazuia uharibifu. Maana anasema ya kwamba ili nchi isifanye nini? Isiharibike. Apatikane mtu gani jamani? Mwenye akili. Sikiliza, hata hili kanisa tunahitaji watu wenye akili ndio watakaolivusha hili kanisa. Haleluya. Unajua sikiliza, sio kila mtu anaweza kalivusha kanisa. Tunahitaji watu wenye akili, watu ambao, sikiliza, mtu mwenye akili ni mtu anayejitambua, ni mtu ambaye anajielewa. Haleluya. Unajua sikiliza, anajifahamu yeye ni nani. Haleluya. Unajua sikiliza, ngoja nikwambie, hata kwenye maisha yako ili uweze kusonga mbele, sikiliza, lazima uwe na akili. Sikiliza, mtu mwenye akili anajitambua, anajua mimi ni nani. Na ndio maana nimesema kuishi ni kujibu maswali. Farao hana majibu, anatafuta mtu ambaye ataleta majibu. Ni nani? Ni mtu mwenye akili anayemcha Mungu. Haleluya. Unajua siri ya Yusufu ilikuwa ni nini? Kuwa na akili, kuwa na uelewa, kutambua mambo yapasayo kwa wakati na majira ambayo ni sahihi, ni kwa sababu ana akili. Na ndio maana tumesema ya kwamba kuwa na akili maana yake ni kufikiri, Mtu anayefikiri, mtu anayetambua, mtu ambaye anaamua, mtu ambaye anahisi, mtu ambaye anaweza akaongea akazungumzwa kama inavyotakiwa. Haleluya. Unajua hata kanisani, na ndio maana sikiliza, sio watu wote wanaweza kumwabudu Mungu. Tumefika wote, lakini Mungu akiangalia anaweza akakuta kuna watu wachache wenye akili wamejua namna ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, tunaweza tukawa hapa, kuna wengine wanamwabudu, wengine hawaelewi nini kinaendelea. Wengine wamekuja kuangalia kama video tu, anashangaa nini kinaendelea, huyu anafanyeje? Basi anaenjoy, anajiendea zake nyumbani. Tunahitaji watu wenye akili ndio pekee wanaoweza wakaleta matokeo. Haleluya. Unajua sikiliza, tunaposema tunatamani kazi ya Mungu iende mbele, hata kwenye Biblia sikiliza, watu waliofanya kazi ya Mungu iende mbele ni watu ambao wana akili, watu ambao wanafikiri, watu wanaoamua, watu ambao wanaweza wakasema kama inavyotakiwa. Haleluya. Unajua sikiliza, hata viongozi wa kanisa lazima tupate wenye akili ambao watafanya vitu ambavyo ni sahihi, hawatafanya vitu vya ujanja ujanja. Tunataka vitu halisi. Sikiliza, Mungu ni Mungu halisi. Haleluya. Unajua sikilizeni, Mungu ni Mungu halisi. Sio wewe kama unavyokuja Mungu wa mazoea, Mungu ambaye umemzoea, ambaye na baba na babu na mama sio na nani wanamwabudu na wewe unakuja hapa. Sio Mungu wa namna hiyo. Mungu ni halisi. Na Mungu anataka mtu halisi. Mungu anataka mtu mwenye akili. Mungu anataka mtu ambaye anaelewa ambacho kinafanyika, anajua ambacho kinaendelea ni nini, anajua kipasacho kufanyika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba tunatamani Mungu wetu aweze kutupeleka mahali fulani. Nataka niseme ya kwamba watoto wa Mungu, Hatutaweza kufika mahali huko ambako tunatamani kufika mpaka tutakapokuwa tumefika mahali tunaweza tukatenda kwa akili. Unajua mtu mmoja Daudi, unajua sikiliza, ukisoma habari za Daudi ni kwamba Daudi hakuwepo tu. Ndio maana Daudi ameandika Zaburi. Ndio maana ukisoma Zaburi mpaka leo zinakusaidia. Alikuwa ni mtu mwenye akili. Angekuwa ni mtu ambaye hana akili asingeweza kuandika Zaburi. Leo nikuulize wewe, kuna Zaburi hata moja umeandika? Nani kaandika Zaburi hapa? Waimbaji sawa, waimbaji tayari wameshaandika kwa sababu wana mashairi yao wameandika. Kwa sababu hata Daudi zile zilikuwa ni nyimbo, wakati mwingine alikuwa akiimba ikaandikwa. Sisi leo tunasema ni Zaburi, lakini sikiliza, aliyeandika alikuwa ni mtu mwenye akili. Tunasoma Biblia ndivyo inavyotuambia. Ukisoma Samueli sura ile ya 18 na mstari wa ngapi ule? Mstari wa 5, Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5. Sikiliza, Daudi alikuwa na akili, alikuwa anajua nini kifanyike, nini kifanyike, Mungu ni nani. Ndio maana tunasoma mpaka wakati mwingine ukisoma Zaburi za Daudi mpaka unasisimka, unasema huyu mtu kweli alimjua Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hebu soma pale Samueli wa kwanza 18:5.
Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5, Biblia inasema, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali
Alikotumwa.
alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili.
Haleluya.
Sauli akamweka juu ya watu wa vita.
Sikiliza, huwezi kumweka kila mtu kila mahali. Sikiliza, utamweka mtu mwenye akili. Na ndio maana mtu mmoja mwanasiasa akasema nini? Akasema akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi. Haleluya. Unajua sikiliza, na ndio maana hata kwenye familia wao wanaangalia huyu jamaa vipi, huyu jamaa anaelewa, anajielewa. Wakiona aeleweke wanasema wewe subiri kwanza, ngoja mdogo wako achukue hii nafasi, alafu wewe baadaye ukijitambua utarudi kwenye nafasi yako. Haleluya. Na ndio maana mtu mmoja anaitwa Yakobo. Sikiliza, Yakobo alikuwa na akili. Anasema nakula dengu, akasema hapa hawalagi vya bure, hapa wanakula, hapa ni kwa akili. Kama umeshindwa kutafuta chakula umekuja kula kwangu. Akasema niapie, nipe uzaliwa wa kwanza. Unakuwa mzaliwa wa kwanza alafu unakuwa mjinga. Anasema mimi na akili. Anasema njoo hapa niuzie kwa sababu huelewi. Sikiliza, angekuwa naelewa asingeuza. Haleluya. Unajua sikiliza, uzaliwa wako wa kwanza, wokovu wako unaweza ukauza kwa sababu tu una akili. Haleluya. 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 Sema nataka akili zangu. Kwa sababu wakati mwingine adui anaweza kukamata akili yako. Huwezi kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Wakati mwingine watu wengine wavivu kufikiri. Hataki kufikiri. Haleluya. Anafikiri mambo yataenda. Sikiliza, mambo hayawezi kuenda tu. Lazima wakati mwingine ukae, upange, ufikiri, utengeneze, kuwe na kitu kinaeleweka. Haleluya. Unasema nitatembea katika hiki. Sikiliza, hiyo ndio akili. Anasema kwamba Daudi anasema ya kwamba alipo, anasema ya kwamba akatoka, anasema ya kwamba akatenda kwa akili, lakini anasema na kwa hekima, lakini pia akawa na busara. Na anasema ya kwamba Sauli hapa alipomwangalia hivi akasema, huyu kijana sio wa kawaida. Haleluya. Akasema huyu kijana sio wa kawaida. Akasema huyu kijana anatakiwa awe juu ya wengine wote. Huyu anatakiwa, yani akili yake ilivyo, anaweza akaongoza, akasimamia watu na mambo yakaenda. Haleluya. Unajua sikiliza, ndio maana huyu kijana tunaposema kwamba ana akili, na ndio maana alipoenda pale vitani akakuta watu wote wanashangaa wanacheza na Goliati. Akasema hawa wanacheza na Goliati, kwani Goliati ni nani? Haleluya. Sikiliza, hiyo ni akili. Kama una akili hiyo huwezi. Haleluya. Unajua sikiliza, ni kama kazi ngumu, lakini sikiliza, ukimcha Bwana sio kazi ngumu, ni kazi rahisi. Haleluya. Sikiliza, akili ni maamuzi. Akili ni kufikiri. Akili ni mtu kutamka kama vile inavyotakiwa. Au tungesema lugha nyingine, mtu anatenda kama inavyotakiwa. Haleluya. Ukija kwa mlokole, mlokole anatakiwa atende kama inavyopasa, kama inavyotakiwa, sio anafanya tu. Na ndio maana angalia kwenye Biblia, watu wote waliofanya mambo makubwa walikuwa ni watu ambao wanaelewa kitu kipasacho kufanya na wakati ulio sahihi. Haleluya. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa nani? Sauli. Wakati mwingine Samueli kamwagiza kwa neno la Bwana, akasema subiri mpaka nitakapokuja ndipo utakapotoa dhabihu. Lakini Wafilisti ati wamekusanyika, alafu wana wa Israeli, unajua sikiliza, tukikutana kama hivi kuna watu wengine waoga. Akikutana na shida anasema hii hapa itanimaliza. Sikiliza, tukiwa na Yesu hakuna kinachotumaliza. Haleluya. Yaani kutambua hilo tu tayari ni akili. Haleluya.
Na ndio maana sikiliza, wenye akili wanaelewa maana ya imani ni nini. Haleluya. Unajua sikiliza, imani inakuja au ipo ameiweka ili iweze kujibu maswali kwenye maisha yetu. Ngoja sasa nikwambie. Haleluya. Ukiona kuna imani, ukiona kuna upendo, ukiona kuna msamaha, ukiona kuna kumcha Mungu, ukiona anasema tuchukuliane, ukiona kuna umoja, ukiona hivyo vitu vimekusanywa, maana yake Mungu anasema ya kwamba mwanangu, kwa vitu hivi utajibu maswali ambayo utakutana nayo kwenye ulimwengu huu. Haleluya. Unajua mwingine anafikiri kwamba kuna jibu. Sikiliza, jibu halitatoka mbinguni, jibu liko jirani, tuliko karibu na wewe. Ndio maana anasema sio ng'ambo wala si wapi, mseme nani atuvukia akachukua. Sikiliza, majibu yote tunayo, ila tu shida ni akili tunayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, sema nisaidie kwenye maisha yangu ya wokovu, naomba nipe akili, tena akili iliyo njema, sawa sawa na neno lako, kwa sababu maisha yangu kuna maswali kila leo, kila itwapo leo kuna maswali yako mbele yangu, natakiwa niyajibu, na bila akili siwezi kujibu maswali haya. Bwana Yesu, nipe neema yako. Haleluya. Hebu tumalizie kitabu kile cha Mithali 3 mstari ule wa 4. Mithali 3:4.
Mithali 3:4 Biblia inasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Haleluya. Unajua kuna akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Hebu rudi pale nyuma kwanza. Anza mstari ule wa kwanza kabisa, afu ndo tumalizie huo wa 3 ili uone kitu gani ambacho kwenye Mithali kilikuwa kimeandikwa hapo. Ehe.
Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amina.
Mwanangu, usisahau sheria yangu,
Sikiliza, anasema usisahau nini jamani? Sheria yangu. Ehe.
bali moyo wako uzishike amri zangu,
Anasema bali moyo wako uzishike amri zangu,
maana zitakuongezea wingi wa siku
zitakuongezea wingi wa siku
na miaka ya uzima na amani.
na miaka ya uzima na amani.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ehe.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Haleluya. Unajua sikiliza, wakati mwingine kwenye maisha yetu ya wokovu kuna watu wanagombana na watu, watu wanadili na watu, watu wanapambana watu kwa watu, wakati mwingine wanapambana walokole kwa walokole. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna vitu vya kutafuta ambavyo Biblia inatuambia sisi tutafute. Haleluya. Umeona ule mstari wa kwanza jinsi anavyosema? Sikiliza, wewe hangaika na hivyo vitu, acha kuhangaika na watu. Wakati mwingine unajua walokole, wakati mwingine tumeishi kwenye manunguniko, unajua fulani, unajua sijui nani, unajua sijui fulani. Acha hayo mambo. Na ndio maana hata Sauli, kuna wakati Mungu sikiliza, Mungu aliongea na Sauli, hakuongea na Sauli juu ya watu. Alisema Sauli, alifanya agano, alikuwa na mkataba, alikuwa na makubaliano na Sauli, hakuwa na makubaliano na watu. Lakini baadaye anamuuliza, anasema Sauli, mambo gani hayo yameendelea? Anasema si unajua watu, unajua watu. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi niseme hiyo sio akili, mambo ya kwanza kulaumu watu. Haleluya. Haleluya. Usilaumu watu. Sikiliza, wewe kaa hapa basi. Ukikaa hapa umemaliza. Na ndio maana angalia, tumesoma mtu mmoja anaitwa Daudi. Sikiliza, Daudi hakuhangaika na Sauli. Sauli alikuwa anahangaika na Daudi, Daudi alihangaika na Mungu. Sauli anahangaika na Daudi, lakini Daudi anahangaika na nani? Na Mungu. Namna gani niende kwa Mungu? Namna gani nimche Mungu? Namna gani nimsifu Mungu? Namna gani niwepo nyumbani mwa Bwana? Namna gani nitunge wimbo fulani mzuri kwa ajili ya Mungu? Namna gani niende na Mungu? Ndicho alichokuwa anakitafuta. Ndio maana anasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Wangapi leo ni walokole alafu wameweka mioyoni mwao wameweka watu? Hiyo sio akili kabisa. Haleluya. Lazima uikatae. Sema leo naikataa. Sema leo naikataa. Sema leo naikataa. Katika jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua sikiliza, kuna wakati mwingine, na ndio maana tunasema wakati mwingine lazima ukae kama mpambanaji. Haleluya. Sikiliza, wakati mwingine sio wakati wa kujihurumia.
Ukijihurumia ndugu yangu utashindwa kuondoka mahali ulipo. Sikiliza, wale wakoma walikuwa tu ile yani miguu haina vidole. Lakini walipoanza kutembea, nataka nikwambie kwamba kilikuwa ni kishindo cha jeshi la Bwana. Mungu akaanza kutembea nao, akaanza kwenda nao. Haleluya. Sema leo nataka nianze kuondoka. Sikiliza, kuna vitu ambavyo wakati mwingine unajiuliza hivi nifanye nisifanye. Sikiliza, kama kiko katika mapenzi ya Bwana, sio dhambi. Anza kufanya, chukua hatua. Haleluya. Unajua shida nyingine inatufanya tubaki pale pale kwa sababu hatujachukua hatua. Na nataka nikwambie, usipochukua hatua Mungu ananyamaza, hafanyi kitu. Lakini ukichukua hatua Mungu anaanza kufanya kitu. Haleluya. Kwa sababu yeye hawezi kwenda, ndio maana amekuweka wewe. Ndio maana sehemu nyingine amesema ya kwamba wewe ni silaha ya Bwana. Haleluya. Unajua sikiliza, mpaka wakoma Mungu amewafanya kuwa silaha ya Bwana. Wewe sio zaidi. Wewe itakuwa zaidi. Wewe ulichokosa ni akili ya kufanya maamuzi. Haleluya. Nani ambaye yuko tayari kufanya maamuzi leo? Unajua sikiliza, maisha yako ni maisha ya kufanya, ya kutumia akili. Haleluya. Ya kutumia akili. Mpe nafasi Mungu ili aweze kufanya kitu. Haleluya. Wakati mwingine mimi nikisoma habari za hao watu nashangaa. Sikiliza, wakoma ndio wameleta ukombozi, wameleta wokovu. Na ndio maana sikiliza, wewe uko hapa leo, atafika mtu mwingine mnasema huyu hapa mbona haeleweki. Sikiliza, wale wakoma walitengwa, wamewekwa nje ya mji. Na ndio maana unaona wanasema tukiingia mjini tutakufa. Fikiria kwa nini walikuwa nje. Wakoma walikuwa wanatengwa, wanawekwa nje ya mji. Lakini sikiliza, Mungu akushughulika na wale wa ndani, akashughulika na hawa wa nje. Kwa nini? Kwa sababu wana maamuzi. Wa ndani wamejifungia, wanasema huku hatutoki, kuna Washami. Wale wakasema sisi tunaenda kwa Washami, tutakabiliana nao tu, kwa sababu Bwana yupo. Haleluya. Unajua wakati mwingine sio hali, tatizo sio hali ulionayo. Haleluya. Tatizo ni nini? Tatizo ni akili. Haleluya. Naposema akili manake ni maamuzi. Naposema maamuzi ni kufikiri. Naposema kufikiri manake ni kutenda kama ipasavyo. Nini ambacho kinakutenda, kinakupasa wewe ufanye sasa hivi? Sikiliza, ukiamua katika hicho kitu, sikiliza, utakapoanza tu, ukiinua tu mguu na Mungu ameinua mguu na wewe. Haleluya. Lakini ukikaa hapo hapo utabaki hivyo hivyo. Haleluya. Na ndio maana hapa mtumishi wa Mungu amesema, unajua walokole tunafikiri kwamba tutaomba tu, tutaomba tu. Sikiliza, tutaomba, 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 tutaomba. Hata wana wa Israeli walikuwa wanaomba, lakini wakati wa kazi walifanya kazi, hakuna mtu ambaye alibaki nyuma. Haleluya. Ambaye alibaki alizubaa, alibaki omba omba, lakini wenzake walikuwa ni matajiri, walitawala. Haleluya. Wakati wenzako wana mpango wa kuajiri watu, wewe unasubiri sijui nani, sijui mjomba aje anione. Hakuna mjomba ambaye anakuja kumuona mtu. Kila mmoja anasimama kwa nafasi yake. Haleluya. Usianze kuchungulia sijui nani ana nini, ndugu yangu. Sikiliza, mambo ya ndugu ni cha kwake kile, sio cha kwako wewe. Haleluya. Sisi wote tunamtazama Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba wakati huu tusimame. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema.